Watu wangu wa soka, nataka niwaletee mechi nyingine tamu sasa. Sasa hii ndio inangojwa sasa. Real Madrid wanapatana Manchester City kwa Champions League. Na umesikia Real Madrid huyo kocha wao amepewa game moja. Hii akipigwa ni kuinua na inua. Watu wangu, Premier League imekuwa noma sasa weekend, sasa acha tukuje kwa midweek. Champions League sasa ndio nataka kuacha kuchacha. Tuko pale Santiago Bernabeu. Real Madrid na maplayers wao kama kawaida. Top scorer wa Champions League sasa ni nani? Kylian Mbappe ako hapo kwa Real Madrid. Tuko na kina Bellingham, tuko na kina Vinicius Junior. Ukija kwa upande wa Man City, wako na ule wao mbaya sana ule Erling Haaland ako hapo kwa striking. Tuko na kina Cherki Rayan Cherki. Tuko na kina Phil Foden. Watu wangu, hii game ndio inangojwa sasa. Tunataka kujua kama Manchester City wanaweza piga Real Madrid Bernabeu ama Real Madrid watajiconsole na hii game after kupigwa na Celta Vigo kwa La Liga. Watu wangu, tukie kwa message mniambie kati ya Real Madrid na Manchester City nani anapata siku juu imekaa mbaya sasa.
So guys, I'm telling Mokaya here that leo Man City ikipiga Real Madrid na mbaya PS5.
Eh? Tukipiga Real Madrid unanibea PS5.
PS5 bet.
Kila mtu amesikia.
Bet.
Live on nini?
Bet.
Sawa.
Na Real Madrid ikipiga Man City, you're paying my rent.
Rent.
Rent ya 4 months, bro.
4 months.
4 months.
Tulisema 3 months.
4. Hakuna cha 3, 4 months. Kila mtu amesikia. 4 months na tunajua kwako. Kosa.
Rent ya 2K Roysambu ni kitu ya kushinda kulipa anyways.
Leo kwambia ni 2K naishi Roysambu nitafuta nini?
Eh?
Hebu bora watu wamesikia.
Real tuko na hasira na wao. Tuko na hasira na wao man.
The biggest game of game week 6 pale Champions League, yeah?
Ndio itaikuwa game kubwa peke yake tu Champions League peke yake. Real Madrid against Manchester City.
Real Madrid inaenda kupatana na Manchester City.
Aha.
Hii game, what is your expectation?
Expectation yangu ni ushindi kama kawaida manze, vile tumekaa Real tuko na hasira na wao. Tuko na hasira na wao manze. Sasa Last season walitunyanyasa, tulikuwa tuko form.
Hasira ni ya nini? Hasira imetoka wapi? Iliwachapa sana.
Waliangukia, lakini this season come back 5-0.
Tunajua mafans wa Man City ni wachache.
Haina shida.
Lakini mafans wote wa Man United, wa Chelsea ni mafans wa Real Madrid.
Haina shida.
Hii kelele yote utawezana nayo.
Nasema mnajiambia hivyo. Sisi hatutaki kuwa na mafans wengi. Bora majuu tuko na wengi. Na social media tuko wengi. Tuko sawa.
Yes. Tumesikia maripoti zinatokea. Oh, mkipiga Real Madrid, oh kocha atafutwa, oh nini.
Si report.
What do you think about this?
Si report. Bodi ishaanza kuogopa, hata wao wanajua Manchester City hii kitu ni mapema. Hii ni ushindi manze, wanaogopa tufanye aibu.
Uko sure?
Inaweza kuwa 5. Inaweza kuwa 5. Inaweza kuwa 5. Wako na injury kibao. Camavinga yuko. Carvajal yuko. Trent ndio huyo yuko. Mbappe ndio huyo, hata anaweza kuwa hiyo game hayuko, ashaanza kujiumiza na mapema.
Hiyo ni labda ni mbwembwe tu, wanataka muogope ogope.
Mbwembwe, hatuwezi ogopa Mbappe.
Tunajua Santiago Bernabeu inafungwa mpaka juu.
Haina shida. Pia last time tukiwafunga baba Champions League. So walifunga hiyo kikombe. De Bruyne akiwafanya circus. Wewe si sawa. Hii ni ushindi manze.
Tumeona Haaland hajakuwa consistent sana. Game kidogo leo amefika bao mbili, game next anashindwa kufunga.
Si game next anashindwa kufunga, anataka watu wamsahau. Leo anaweza funga hat-trick. Hat-trick.
Yeah.
Usishtuke, anaweza gonga hat-trick.
Haaland and Foden. Who are you picking?
Haaland and Foden. Scoring machine Erling Haaland, Phil Foden Starboy. Hakuna vile anaweza chukua wote.
Haaland and Mbappe, who are you picking?
Haaland all day manze.
Mbona?
Achana Mbappe. Haaland manze scoring machine. Two chances. Zote amecomplete.
Tungekuwa na Ballon d'Or leo, ungepatia Haaland ama ungepatia Mbappe?
Haaland manze. Haaland ame done very much for Manchester City.
What is your score prediction?
Score prediction? Haitakuwa na clean sheet hiyo game. But Man City watashinda. Sema 5-2.
Tupatane full time sio?
Full.
We are not afraid anymore. Until you wake up, we will fight for you. You keep on sleeping, but the day you will wake up, we will fight for you. We are the 99%, which is the poor. And I'm telling you, the beginning is near. We are too big to fail. Change is coming. I swear to God, I want to see the end of this. God, give me strength, because I want to see the end to this. And love me more. Give me more strength. Let me see the end of this.
Mimi si fan wa Real Madrid, but tonight I'll be supporting Real Madrid. Kuna mtu hatoboi hapo Bernabeu. The only team that can beat Real Madrid at the Bernabeu, it's only Arsenal. Hapo wengine wakifika hawatoki na point. Bernabeu hapatoki mtu.
Hello. The great Manchester City inacheza Real Madrid. Na Mbappe anaweza kosa kukua. Kama Mbappe hayuko, mnataka bao ngapi? Real mnataka bao ngapi?
Andikeni kwa comments hapo mnataka bao ngapi? Man City kila siku leo mnataka kujionea macho. Open your third eye. Real Madrid wanataka kupatana na uzito yenye mjaiona hapo Santiago Bernabeu. Wewe. Sasa timu Manchester City wewe utashangaa.
دوكو راح، دوكو دخل، دوكو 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 دوكو.
Wanasema wasemao mafahali wawili wakipatana nyasi ndizo umia. Hawote ni mibabe, hawote ni mafahali, hawote ni miamba. Manchester City na Real Madrid. Unamjua kijana anaitwa Kylian Mbappe, lakini unamjua pia kijana Robert Erling Braut Haaland. Je, ni Manchester City au ni Real Madrid? Real Madrid imepigwa na Celta Vigo mabao ngapi? Mawili komboa ufe. Manchester City imemrindima Sunderland. Sunderland ilimpiga Chelsea. Sunderland ilitoka sare na Arsenal, ikatoka sare na kikosi kizima cha Liverpool. Itakuwa kwaje? Man City au Real Madrid? Hapo nikiangalia vizuri, Man City inaweza toka draw, lakini Man City inapiga Real. Wallahi.
Ah, 8-8 na si Manchester United inacheza na Real. Mbona unaangalia hivyo Real?
Ati si Manchester United.
Eh, si Manchester.
Bora inaanza na Manchester.
Aha.
Mimi na support ndugu yangu Manchester City na lazima anifurahishe.
Eh.
Huyu jamaa ameishi kubebwa na FIFA sana, ameishi kubebwa sana pale UEFA Champions League, lakini nataka kuambia hivi mafans wa Manchester. Hii nikisema Manchester namaanisha Manchester United na Manchester City. Leo lazima tusupport ndugu. Lazima tusupport ndugu. Hatuta support ndugu akiteremsha ndovu peke yake, hapana. Tutamsupport hadi huku UCL. Tutamsupport kila mahali. Yule ni ndugu, ule ni ndugu wa pale Manchester. Na nataka kuambia hivi, leo kijana mdogo Phil Foden, Phil Foden, Phil Foden lazima atufurahishe bana. Wewe.
Timu gani unadhani inaenda kubeba Champions League this season?
Manchester City.
After Chelsea taking on Atalanta and Liverpool taking on Inter Milan in the Champions League, yeah?
Aha.
Real Madrid inaenda kupatana na Manchester City pale Santiago Bernabeu.
Aha.
Hiyo game itakuwaje?
Hiyo game itakuwa ni very easy favor for Manchester City.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Ushindi ni ya mapema.
Yes.
Ushindi ni ya mapema sasa. Manze ile game ni 3-0. Ile ni 3-0 kumaliza.
Ukiangalia side ya Manchester City kuna players to watch pale. Tuko na Haaland, tuko na Jeremy Doku.
Aha.
Ukiangalia side ya Real Madrid pia tuko na Starboy nani?
Umesahau Starboy Phil Foden.
Phil Foden.
Kijana wa risasi.
Side ya Real Madrid pia tuko na Vinicius Junior, tuko na Jude Bellingham.
Achana huyo. Aha.
Unadhani player mgani atakuwa standing?
Outstanding.
Yeah.
Phil Foden kama kawaida na Erling Haaland na Doku, jua kuna mtu akushika Doku hiyo wing.
Yes. Reports zinatoka kwamba if Manchester City beats Real Madrid, Real Madrid enda kusack coach Xabi Alonso.
Aha. Washaanza kuogopa na mapema. Bodi ishaanza kuogopa, wanajua, hata hao wanajua.
Do you think that Manchester City ita make sure wamesack Xabi Alonso?
Yule ni mtoto wa Pep. Pep anaweza muonea huruma, amwambie usijali tutashinda hii lakini watakufuta. Bao kidogo tu kama 1-0 tu, wanalikuwa karibu washinde. Juu ni mtoto wa Pep.
Ni timu gani unadhani inaenda kubeba Champions League this season?
Manchester City.
Manchester City.
Bila shaka.
Other than Manchester City versus Real Madrid, Arsenal inaenda kutake on Club Brugge.
Aha.
Hiyo game unadhani itakuwaje?
Hiyo game.
Yeah.
Hii game ni rahisi kwa Arsenal. Watashinda 2-1, wataangukia 2-1.
Sawa sawa, tupatane full time.
Full time kama kawaida.
Sitaki maswali, sitaki maswali. Akili ishasafiri, akili imeenda Santiago. Yaani hii ni vita kati ya mandugu zangu, hii ni family issues. Kama wewe unajua wewe si wa Manchester, usijaribu kuingilia kwa hii vita, usiingilie kwa hii vita. Kuna ndugu yangu mdogo Manchester City, alafu kuna Real ndugu yangu mkubwa. Ah, itakaa mbaya, itakaa mbaya. Yaani ndugu yangu Real, tafadhali usijaribu kuniumizia ndugu yangu mdogo. Bao tatu imetosha, bao tatu peke yake imetosha, hatuendi sana. Alafu tafadhali, tafadhali Foden, Foden, naomba kesho urelax. Naomba urelax. Juu we are doing this because of our manager. Alonso, Alonso, you are going nowhere. You are going nowhere. Yaani uko hapo hivyo kuishi. Na sasa hivi nataka niwaambie hivi, kichwa Real, Real kichwa. Nataka uniambie hapo hivyo kwa comment section, unataka Real ama Man City? Juu wote nawapenda, wote ni mandugu zangu. Nataka Real kesho kichwa juu ya Alonso. Alonso is here to stay. Wewe.
Mimi siwezi support mtu yoyote kati ya Manchester City na Real Madrid. Sababu gani? Hao wote ni wachumba. Sio nataka kuambieni hivi, wa kushinda ashinde, wa kuwin awin, yeye ni shauri yake. Bora sisi tusiwahi kutana naye kwenye haya mashindano. Juu hii ni kitu tumeamua kubeba.
Hii ni kitu sisi tumeamua kubeba. Ikiwe ni Real tunachinja, ikiwe ni Man City tunachinja. Sisi hatutaki kujua, sisi ndio the mighty Arsenal. Sisi ndio the famous red and white. Sisi hatutaki kujua. Hii kikombe tulisema itayarishwe, ifungwe vizuri, iende iko pale Emirates Stadium. Siku yenye tunacheza finali tuinunulie hapo. Hatutaenda kuinunulia kwa kiwanja ya finali, tunainunulia hapo hapo kwetu. So mimi nataka kuambia ni mafans wangu wa Arsenal, nyinyi tulie, sisi tuko na Club Brugge usiku. Tukiendelea kuchinja Brugge huku nao jamaa wanaendelea kutoana nguo, wanaendelea kuraruana na sisi hatusupport mtu. Anikupata wewe ni fan wa Arsenal una support ati sijui nani? Una support nini? Wamalize, wauane, wavunjane. Sisi bora mtu tutakutana naye kwa hii njia, sisi tunachinja. Tunapiga mapanga sha mapanga leo. Wewe.
We are not afraid anymore. Until you wake up, we will fight for you. You keep on sleeping, but the day you will wake up, we will fight for you. We are the 99%, which is the poor. And I'm telling you, the beginning is near. We are too big to fail. Change is coming. I swear to God, I want to see the end of this. God, give me strength, because I want to see the end to this. And love me more. Give me more strength. Let me see the end of this. Let me see.
دوكو راح، دوكو دخل، دوكو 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 دوكو.
Niliwaambia sisi tukitoa akili Premier League kwa tunamaanisha. Sasa tuko Champions League. Sasa tuko Champions League na kesho ni Real Madrid. Hey! Kesho ni Real hapo Santiago Bernabeu na kujia point. Na vile mnajua tukifunga Real tuitoe hii Champions League tunayo kuchukua. Hii Champions League huwa tunachukua na wao hawezi tufunga mara mbili. Hata Real wenyewe wanajua hawezi tufunga mara. Yaani la season na this season pia tufunge haiwezi manze. Haiwezi. Mimi siwezi funga mtu ambaye anafunga Celta Vigo. Celta Vigo all the teams wafungwa na alafu anaweza kufunga timu kubwa. Haiwezi. Haiwezi Real. Real imezalisha na mapema sasa hivi manze, sasa watu wameamka, watu wako fire, wako moto. Kijana Phil Foden, Starboy mwenyewe manze, Erling Haaland. Na nasikia mko na injury mingi, na nasikia mko na injury, mtakaa wapi? Mtakaa wapi? Nani atashika Doku manze? Arnold hayuko, huyo mwingine sijui ni nani, Carvajal hayuko. Nani atashika Doku manze? Erling Haaland atamshika. Hey! Wacha ache kuozia uoga, wacha tungoje kesho. Wacha tungoje kesho tukimalizana na wewe Real Madrid bana. Wewe.
We are not afraid anymore. Until you wake up, we will fight for you. You keep on sleeping, but the day you will wake up.
Nataka kuuliza hivi, niko na debate ndogo tena hapa sasa hivi. Niko na debate ndogo tu hapa between Erling Haaland na Kylian Mbappe. Who do you think is the best? Kwako ukichukua timu yako unaweza ita nani? Ni Haaland ama ni Mbappe? Juu wote amekuwa na very good form. Kylian Mbappe umeona kule La Liga bena, ile ligi ya mbuzi huko La Liga bena anafunga bao mingi. Anyway, Erling Haaland huku EPL nanze ni yeye top scorer, mabao kwa nazo mingi. Timu zikimwona wanasikia kukimbia. Wakisikia Haaland ako uwanja, kila mtu anataka kukimbia. Nataka niulize kati ya Erling Haaland na Mbappe, nani utaanzisha kwa timu yako? Juu mimi siku zote manze nachukua robot, scoring machine mwenyewe manze, Konjuru, Erling Haaland manze. Mbappe ako ligi huko ya mbuzi manze. Erling Haaland akienda huko La Liga, atafunga bao mingi kushinda hata huyo Mbappe mwenyewe. Kila game atakuwa akifunga hat-trick tu. Kila game ni hat-trick. La Liga hakuna kitu. EPL ndio ligi ya kusema manze. Kama ni striker unajiaminia kuja EPL. Juu mimi nasema na Erling Haaland. Wewe nataka uniambie hapo comment section unachukua nani? Erling Haaland ama Kylian Mbappe manze?
Nani amenotice hii Champions League kama Man City haichezi na Real Madrid, hii sio Champions League? Yaani kila time lazima Man City icheze na Real Madrid. Watu wanaweza sema sijui, unaweza dhani sijui ni kompyuta, lakini si kompyuta. Ni watu wamekaa chini wakasema ndio hii Champions League ibambe, lazima tuweke Real Madrid na Man City. Ndio sasa itu Champions League. Sasa ni timu gani ya maana pale? Ni game gani ya maana kama si Man City na Real Madrid? Lazima kila timu ama mnataka kusema ni kompyuta? Kompyuta gani? 6 season in a row. Mnataka kusema ni kompyuta? Sasa mimi nataka kuambia hivi. Kesho sasa hii ndo World War. Hii ndo sasa inaitangwa World War. Kesho mabarabara zote zinafungwa, hospitali inafungwa, makanisa zinafungwa, hoteli zote zinafungwa. Watu waende waangalie the biggest game of the week, Man City versus Real Madrid.
Na mimi nataka kuambia mafans wote wa Real Madrid, kama ni kukula by saa 1 kila mtu akuwa amekula. Kama ni kuoga by saa 1 kila mtu akuwa ameoga. Juu Man City inakuja kuwamalizia appetite, inakuja kuharibia sikukuu. Juu ile kichapo nakwambia mtapokea, ile kichapo mtapokea. Mnajua tuko na Rayan Cherki, yaani kijana anapiga assist, si lazima apige hivi, ni hivi tu. Tuko na robot mwenyewe Haaland. Alafu unataka kuniambia hii Real Madrid hatutaua hii? Hatutaua hii timu ndogo hii. Nasikia inapigwa sijui na timu gani hiyo. Bana, mimi nawaambia watu wa Man City, kalma kalma. Hii Real Madrid hii. Na tutawapiga mingi. Hatutaki kuwapiga mingi. Ni tatu tu. Tatu kudigli maze. Hii ni Man City, the biggest team in the world. Tupatane kesho maze.
Ya, hatuna makasiriko. Chelsea fans wako sawa. Chelsea fans mmekasirika. Chelsea fans wako sawa.
Ongeza sasa tumeona Tottenham imepiga mtu vibaya sana.
Yeah. Yes.
Liverpool pia imepiga Inter Milan.
Yes.
Utasema aje about those two games?
Hizo timu zote zimepiga watu. Hazifiki finali. Hakuna timu inafika finali. Tottenham kufika finali maybe ya Europa. Lakini huku ni Champions League bwana. Wako nayo hiyo Champions League hawana. So Liverpool hata usitaje Liverpool. Liverpool, unajua Liverpool sometimes kama sisi Chelsea, sometimes we win, sometimes we Liverpool. Liverpool sasa ni timu ya kulose. Hata hiyo moja si ni penalty wamepewa. Sisi tumenyimwa penalty. Na pia hatukuipigania. Si umeona hatukuipigania, tumeiachilia juu leo tulikuwa sherehe.
Penalty gani?
Eh?
Mkono iko hapa unataka?
Ai, hiyo ni penalty bwana. Hiyo tungeipigania pale, captain anaenda kupigia kelele ref. Si ref angekumbuka ni machampions atupee, but James ameona tuko sherehe, tuko sawa, si ilikuwa birthday yake.
The biggest game in the Champions League.
Yes.
Kuna pale Real Madrid versus Manchester City pale Santiago Bernabeu. Hiyo game naye expectation yako ni gani?
Hapo hakuna big game. Hapo sema Real Madrid, the big team, is playing against Manchester City. Manchester City
Umesema 15 times Champions League winner inaweza na one time.
15 times Champions League winner. Yeah, pale hakuna big game. But sasa Real Madrid wako na injury nyingi na Man City naona wako form sasa. So naona Real Madrid wakipigwa na Man City kama 3-1, 3-2.
Ukiangalia Real Madrid kupigwa na Man City. Tunajua vizuri imesemekana na the sources have confirmed that Real Madrid ikipigwa, Xabi Alonso
Xabi Alonso, kitu nataka kusema, Xabi Alonso akuja atoe Caballero assistant coach, akuwa assistant coach wa Maresca if he wants to win things.
Ule jamaa amewin league unbeaten baba.
Sasa kwa nini afutwe kama amewin league unbeaten? Hiyo sasa kama umeisha umeisha. Na Real Madrid obvious watapigwa na coach ataenda, but I think also it's unfair kumtoa sasa juu ukiangalia wako na injury mob. Kama right back wote wako nje. Mbappe pia huyo alipata injury juzi, hatujui kama ameaccessiwa imefika wapi.
Talking about this Xabi Alonso. Tunajua vizuri Xabi Alonso alikuwa anatumia ile formation ya 3-5, 3-4 something, yeah?
Yes.
But now akuingia Real Madrid aka change formation because alitaka ku accommodate players wa Real Madrid. Do you think that changing his formation for this Real Madrid was a big mess for him?
No. It was not a big mess. But hiyo kitu inakaa mara mbili. Unaona maplayer, ukiangalia maplayer wa Real Madrid wako na certain system.
Yeah.
Ile kuna kocha akienda usifikirie sana, ukipata hao maplayer ni yao unaenda na hiyo system.
Yeah.
But in other ways pia naona Xabi Alonso ni kama alifanya blunder. Juu kama we ni coach, you are hired because of your system. Mbona uchange system? Ndio maana unaangalia, ndio maana si club inafai kuletea maplayer wako basi.
What about the players? What about the players?
So unaona hata Amorim alisema yeye hawezi change
Yeah. System.
Go Manchester City! Go there! Go there! Go there!
What a goal by Rodrygo after 32 games! He finally scored, and it just had to be against Manchester City. Yes, you heard me right. Rodrygo. Real Madrid are winning 1-0 against Manchester City. Rodrygo deserved that goal with the way he was playing. What a start for Real Madrid, and what a goal by Rodrygo. 1-0 Real Madrid already. Things you love to see. Hey, after 32 games in a row, Rodrygo has finally scored a goal. He always scores against Manchester City. It just had to be him. It just had to be him. He always scores against them. Bro, I don't know what it is with Manchester City, but going up against Manchester City is just nothing to him. Rodrygo is that guy. Rodrygo is that guy. Hey, Manchester City look up to Rodrygo and say, hey, damn, man, not this guy again.
Penalty! Penalty! Haaland, do something, okay? Haaland! Haaland! Win this. This is a Pala win. Haaland, I trust you. I trust you, boy. Put it Fast, fast.
Turn the game fully in City's favour.
Go there, go